Jamani, na sisi mafundi simu tuna haki zetu. Kwa nini tunanyanyaswa hivi? Na sisi inabidi tuwe tunalipa kodi jamani. TRA mtuone na sisi mafundi simu. Cheki na ofisi kubwa imependeza kama hivi jamani, lakini kodi TRA hamtufati kodi. Kwa sisi tunatengeneza simu kwa gharama kubwa sana. Kwa mfano hii nimeletewa hapa, hii hapa simu hii, sihitaji kampuni. Hii simu nimeletewa hapa naitengeneza kwa 200,000 kwa simu hii moja, imezingua tu beti hapa, naisafisha safisha hapa, napata 200,000. Ukijumlisha wakija watu 20 30 kwa mwezi, mimi nitakuwa na 750,000 au milioni 3. Sasa kwa nini kodi silipi? TRA amnifatifati na mimi nikalipa kodi jamani? Sio kweli. Huu ni kwa inabidi haki iwe kwa sote. Nchi yangu naipenda kama wanavyoipenda watu wengine, na mimi nahitaji kuchangia pato la nchi yangu, pato la taifa. Nalichangiaje nchi yangu? Lazima nilipe kodi na mimi fundi simu, nimeletewa vitu kibao hapa, natengeneza hapa vitu kibao natengeneza kama mnavyoona hapa, mna vitu kibao, na ofisi yangu kubwa nilifungua kwa gharama hapa, nalipa kwa mwezi shilingi 700,000 kipande hiki tu. Sasa kwa nini na mimi nisilipe kodi TRA jamani? Kama mwananchi nikachangia pato la taifa na mimi niwe mmoja kati ya wale ambao wanailetea maendeleo Tanzania yangu. Na mimi fundi simu na haki ya kulipa kodi TRA jamani. TRA mtuone basi na sisi mafundi simu jamani, tunapata hela nyingi sana kwa mwezi tukikusanya hizi simu, kuweka cover protectors.